Onja mbingu mpya na nchi mpya. La ile unapofunikwa na Roho Mtakatifu, wale ambao huwa wanafunikwa na Roho wa Mungu watanielewa. Unapofunikwa na uwepo wa Bwana na Roho Mtakatifu, ile la ya kuguswa na Roho wa Mungu unaionja, unaonja ulimwengu mpya na mbingu mpya. Unafikia mahali ambapo Yesu ameketi. So kuna kitu unaanza kukiona kwamba aha, huku kuna raha kiasi hiki. Kuna raha ambayo Yesu anaanza kukuonyesha unaposikia neno la Mungu la kweli. Hata kama ulikuwa na mateso, kama ibada umeguswa na Mungu, utakapotoka unasikia amani isiyokuwa ya kawaida. Huwa unajiuliza ni kwa nini unasikia uwepo ambao amani ile na furaha ya ajabu sana, lakini haujapewa fedha, ni neno tu. Manake Roho wa Mungu anakuwa amekuingia, anasema amekuonjesha kipawa.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Umezionja nguvu za mbinguni,
Amen.
umeonja makao mapya, harufu ya ule mji mpya.
Amen. Amina.
Sema Yesu ni zaidi. Umeonja utawala unaokuja, maana sisi tutakuja kutawaliwa na Kristo Yesu. Ndo atakuwa rais wetu, mfalme wetu, jemedali wetu wa vita. Kama rais anaitwa mkuu wa majeshi, sisi tutakuwa na Yesu, ataitwa jemedali wa vita, Bwana wa majeshi.
Amina.
Sema amina. Na jeshi letu sisi ni malaika, wataendelea kututumikia vile vile.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Paulo anasema mlionifuata katika ulimwengu, nyinyi mlionifuata. Petro alikuwa anasema mimi nimeacha vyote, nimeacha ulimwengu huu wa sasa kuutumikia, nimeacha mambo yangu, kama zinaa nimeacha, kama pombe nimeacha, kama bangi nimeacha dini yangu, nimekufuata wewe, nitapata nini?
Amen.
Nimekufuata wewe. Yesu anapomjibu anasema nyinyi mlionifuata katika ulimwengu mpya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Ulimwengu mpya. Anasema paza duniani mara 100, kisha uzima wa milele.